Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Halo.
Hello.
Habari ya leo ndugu yangu.
Mzuri sana Aleki.
Wewe uko wapi kwani?
I'm in Bungoma County.
Uko Bungoma eh?
Yeah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kevin.
Kevin, karibu sana kwa Hali Ilivyo. Ni Daktari Jalas. Hebu nipatie shida yako nipate kusikia kama daktari nina suluhisho kwa shida yako.
Yeah. Okay, daktari, mimi ni mtu wa kanisa.
Ndio.
Wewe ni mtu wa kanisa.
Yeah. Then nilikutana na msichana
Ndio.
wa kanisa, nikiwa kiongozi wa kanisa siwezi oa tu.
Kweli, wewe ni kiongozi kanisani?
Yeah.
So hawezi oa tu, lazima utafute msichana mwenye pia ako na maadili na labda yuko pale kanisani, ili uwe kama kioo cha vijana wengine, makapera wenye wajaoa.
Yeah, so naye alikuwa youth.
Ah.
Alikuwa pale kwa youth.
Yeah.
Okay.
So tulikutana this year January na tukaongea
Ndio.
about marriage
Okay.
because mi sitaki urafiki, nilimwambia mi nataka msichana wa kuoa.
Very good.
Alafu baada ya hiyo nikamuintroduce to my family,
Very good.
kila mama, mandugu zangu wote, dada zangu wakajua.
Nzuri hiyo.
Baada ya hiyo tukajipanga, nikaongea na pastor,
Okay.
nikamuintroduce kwa pastor, wakaongea na pastor na mke wa pastor.
Wow.
Wow.
Wewe ni kijana mzuri Kevin. You are a very good boy. I like that.
Yes. So after that,
Ndio.
he used to work in Bungoma,
Okay.
but akabahatika akapata kazi ingine Nairobi huko.
Glory to God.
Akaenda, it was this year September, akaingia kazi.
Okay.
So tumekuwa tukiongea tu vizuri, we never quarrel.
Okay.
But ilifika mahali, so if I ask her anything,
Ndio.
nijibu kulingana na venye nafaa nijibu.
Wewe uko na answers ya vile unafaa ujibiwe?
Yeah?
Yaani kuna vile ukimuuliza kitu anafaa kukujibu.
No, it is like this. Yani naweza muuliza habari ya kazi imekuwaje
Ndio.
na leo umenyamaza sana.
Okay.
Ananijibu tu, sasa ulitaka nifanye nini?
Oh.
We?
So I was
Oh. Oh.
expecting aniambie kazi ni mzuri, nimetoka niko kwa nyumba, ama naweza piga simu mara tatu achukui.
Yes, yes. No, hapo kuna issue. Hapo kuna issue kidogo.
Hapo. Na huyu ni yule msichana wa kanisa kabisa
Yeah. Yeah, ni wa kanisa.
mwenye umemintroduce kwa familia yako na hata pastor amekutana naye.
Even I was planning kwenda kwao this November.
Lakini sasa tangu aingie wapi huko umesema ni Mombasa?
Nairobi.
Hey. Wewe uko wapi?
Mimi niko Bungoma.
Uko Bungoma na ako hapa Nairobi.
Yeah.
Mungu ni mwema ndugu yangu, shikilia imani na no, tuzidi kuomba, tuzidi kuomba na kumwamini Mungu, yote
Oh, ngoja, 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 ngoja. Relax. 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 Relax, Mwakideu, relax.
Yeah.
yanawezekana.
Relax.
Amen.
Natafuta ni mfupa gani imevunjika.
Sitaki vile unavyotaka kusema kuhusu Nairobi, maanake nakujua.
No, no.
Unataka kuingiza ati oh Nairobi,
Yeah.
Unajua shida yako ni moja, shida yako ni moja.
oh huyu msichana amekuja Nairobi. Hapana, sitakubali.
Wewe ni nurse, wewe ni nurse hapa. Wachia daktari.
Lakini Kevin kijana wa Mungu, kiongozi kanisani.
No, wachia daktari. Kuna maswali nataka kuuliza Kevin. Nataka kumuuliza Kevin ndio nifike kwa shida
Endelea daktari.
Yeah.
Endelea daktari.
yake kabisa. Unafanya nini Bungoma?
Mimi ninataka ku you know, I'm supposed to join the theology.
Oh, unataka kuwa pastor kabisa.
Yeah.
Theology. Saizi unafanya nini?
Yeah, so nilitaka
Wachana na kitu ndio unataka kufanya.
okay. Saa hii I'm just doing small business na ukulima.
Okay.
Ukulima ya hapa na pale.
Yeah.
Aha. Na yeye hii kazi yake ya Nairobi ni gani ma?
Okay, sometimes ni kufunika kazi ya mtu, sitaki watu wajue sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hebu ushawahi mtembelea hapa Nairobi?
But no, tangu aenda ameingia in September, I've never visited her.
Oh, ameenda tu last month tu.
Last month ndamaliza mwezi.
Mwezi mmoja haujakuja, unajua hata bibi yako anaishi wapi?
Okay, na anakaa na baba yake,
It's only a month.
No, no.
the father, Baba yake ako Nairobi,
No, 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 no.
Okay.
so anakaa kwa wazazi wake.
Okay.
Uko sure anakaa kwa wazazi wake?
Yeah. Yeah, I'm sure hiyo siwezi danganya.
Si wanaongea na mpenzi wake. That is okay, that is good.
Okay. That's okay.
Yes.
Inafaa ungekuwa umekuja Nairobi pia kuhakikisha kuwa anaishi wapi, anaishi aje, vitu kama hizo. Which is okay.
Ungependa tukusaidieje ndugu yangu?
So me, I wanted just to make something like tricky tu mcheze
Ndio. Okay.
so that I know the truth, because you know me ni leader wa kanisa, I don't want ashamed baadaye.
Ndio, ndio.
Unajua itaharibu kanisa kabisa. Wewe ni mzee.
Ila pia usikue na uoga sana, eh? Kwa sababu wewe ni leader wa kanisa, basi wewe unaogopa usiate utapata aibu baadaye nini.
Yeah.
Mambo humfanyikia mtu yoyote, awe ni kiongozi wa kanisa ama awe ni mtu wa kawaida, unaelewa
Usiingize mambo ya nini kiongozi wa kanisa.
eh? Mapenzi ni mapenzi tu.
Wewe. Mapenzi ya kanisa ni tofauti na hii yako ya dunia. Tulia.
Mapenzi ni mapenzi.
No, mapenzi ya kanisa lazima iwe na taratibu zake, manake ni kitu imetakaswa na Roho Mtakatifu. Si yako imetakaswa na Roho Mtakatifu.
Yeah, ni ukweli.
Kabisa. Mapenzi ya nini, usijaribu hapa kuingiza mambo yako.
Yeah.
Anaitwa nani mpenzi wako?
Nimeandika hapo jina.
Acha tumpigie.
Yes.
Jina lake ni gumu lakini ni sawa.
Asante.
Acha tumtafute kwa simu eh?
Okay.
Wacha tafuta tu.
Acha tumtafute kwa simu. Wewe unataka kumpotosha watu wa kanisa kabisa?
Unataka kumchukulia kuku wapi huyu?
Hapana.
Ya Galitos.
Hapana. Huyu
Tumtafutie Dina.
leo ni Tuesday, unajua leo ni Tuesday, Terrific Tuesday. Pizza mbili.
Terrific Tuesday.
Terrific Tuesday Galitos.
Anaitwa
Sene. Senefrin. Hello. Hello.
Hello?
Senefrin.
Yes.
How you doing?
I'm fine.
Mimi naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Tunakupigia kutoka Milele FM. Unajua Milele FM?
Yes.
Wow, very very nice. Tuko sisi kuwa na kitu tunaitaga wrong number, na tukipiga namba yoyote pale kwa Truecaller inatoka. Karibu sana. Uko pande gani Senefrin?
Yes.
Uko pande gani?
Yeah.
Sene, uko pande gani mam? Sene?
Hello? Senefrin.
Hello? Ah. Sene.
Sikusikia sauti ya mtu mjanja. Wacha tujaribu kumtafuta tena. Sidhani kama Senefrin ni mtu. Sikusikia sauti ya mtu wa kijanja kijanja.
Wajanja hukuja na sauti tofauti tofauti.
Wacha tumtafute tena.
Umdhanie ndiye siye sijakuwa.
Senefrin. Senefrin, Senefrin, shika simu, shika simu mam. Tujaribu kutengeneza mambo ya kanisa jamani, na mahusiano. Mbona ameogopa? Sema tu Milele FM, Milele FM na kakata. Ama anasikiliza Milele FM anajua.
Ni manyang'au tu anataka kumuingiza kwa mtego.
Lakini si tunataka kumpatia tu pizza.
Huyu atashika sasa.
Oh. Hatashika simu, hatashika simu.
Tumepatikana.
Hebu nikuulize ndugu yangu Kevin, maanake tunataka tukusaidie hapa katika hali ilivyo eh?
Yeah.
Nini kinakufanya haswa unamtilia shauku mpenzi wako?
Okay, you know, tangu aende, the first 2 weeks he was just good.
Ndio.
I was calling and responding.
Okay.
Then after 2 weeks, then tulipofika the third week,
Ndio.
he changed.
Okay.
Yeah, there is where I started to realize maybe there is a problem so that we can discuss.
Okay.
Even me, I tried my best to ask her, what is the problem?
Okay.
But she has never told me any problem. She just told me I'm okay, nothing is wrong.
Ah.
Like that, like that. So even the other, on Saturday this week, last week,
Ndio. Ndio. Ndio.
I tried to call her, I could respond to my call.
Okay.
Yeah, even Sunday hakurespond.
Acha nikuulize swali lingine.
Yeah.
Kando na kumpeleka nyumbani akutane na family, na kando na kumpeleka kwa pastor ajuane na pastor pale, ni kitu gani chengine cha msingi ambacho umemfanyia labda? Sefrin, Senafrin.
Okay.
Hello? Senfrin. Hello?
Sene?
Na mbona hatuelewani? Hello?
Nakusikia. Vipi mambo?
Eh?
Tuko na angalia Senfrin, eh? Ni Mwakideu hapa. Ni Mwakideu, unanisikia? Hello? Senfrin. Unanisikia?
Yes.
Yes, tuko na promotion, eh?
Usinyamaze jamani, Senfrin jamani.
Mbona unanyamaza? Kwa sababu ni redio?
Niko na kazi.
Uko kazini?
Hii itachukua dakika moja tu mam. Dakika moja tu, sawa? Hello?
Baba,
Yeah.
funga safari.
Kabisa.
Funga safari kutoka Bungoma
Ndio.
Yeah.
moja kwa moja paka hapa Nairobi.
Kabisa.
Ukutane na picha kamili.
Ndio.
Otherwise tunaweza kukupatia labda ni stress ya kazi.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
We can't write Senefrin off immediately.
Kweli.
Labda ni stress ya kazi.
Kweli.
Ama ni kujipanga hapa Nairobi.
Kweli.
Ama maisha ya Nairobi pia inapanda shuka zake.
Ndio.
So kitu cha kwanza unafaa kufanya leo jioni. Unanipata?
Yes.
Kama unaweza kuwa na fare,
Yeah.
ukuje Nairobi ujionee we mwenyewe. Umuongeleshe, umkalishe chini, muongee ndio kuwe na picha.
Yeah.
Si ndio Mwakideu?
Kweli kabisa, by the way.
There's no two ways about it.
Hakuna njia mbili. Kama usha invest time yako, umeenda kwa pastor, umeenda kwa family, come and find out.
Nini this is too much.
Come out.
Come and find out for yourself.
Unasikia?
Kukaa Bungoma itakusaidia.
Yeah.
Njoo mwenyewe, na ukija by the way uje vizuri pia, eh?
Kukaa Bungoma haitakusaidia.
Yeah.
Uko na fare?
Although I know, well, no, I've not planned to go to Nairobi.
No, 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 no. Now you have to plan. Hiyo mambo yake I have not, I will not.
Yeah.
Now you have to come because your relationship is dwindling. Inaanza kuyumba yumba. Unanipata?
Yeah.
So ni lazima ukuje upate hali ilivyo hapa Nairobi.
Unaelewa?
Yeah.
Hakuna, hauwezi kuwa Bungoma na ujaribu kusuluhisha mambo ya Nairobi
Yeah.
Kwa simu.
kwa simu. Hauwezi, my friend.
Kikiumana unakuja, na that's the way it's supposed to be,
Yes.
That is the way it's supposed to be.
unaelewa?
Yeah.
Unajileta mwenyewe hapa na unakuja na zawadi, unabeba vitu kidogo, unampeleka out, mnakaa mahali, mnakula hata kama ni supper, dinner, lunch, unaelewa? Kisha unamuongelesha kabisa kwa mapenzi
Yeah.
Unamuuliza baby ni nini mbaya?
na upendo. Yes.
Umebadilika, what is wrong? Sawa.
Yeah. Yes.
Lakini kujaribu kusolve mambo ya Nairobi ukiwa Bungoma kwa simu, we utapata
We, na umeona tayari simu kimeanza kunuka kwa simu.
unanipata?
Nakupata.
Na hapa Nairobi pia si ati girlfriend wako ati ni wako tu hapa. Hapa kuna manyang'au na mafisi. Utakuliwa bibi.
Wewe, wacha hizo bwana, wacha hizo bwana.
No, hali ilivyo.
Huyu ameokoka bwana, msichana wa kanisa na ni youth wa kanisa.
Oh, haitambui wa Nairobi hawatambui. Nairobi hapa watu watambui mambo ya we Nairobi umeshakutana na mtu ameokoka?
Wacha, wacha.
Nairobi hapa.
Yes, yes, kabisa.
Nairobi mtu ameokoka. Taoni.
Na Yesu ni Bwana.
Wewe unaongea juu ya malakisi wewe.
Malakisi ya wapi? Mimi mwenyewe si nimeokoka hapa.
Wewe umeokoka. Wewe umeokoka.
Mimi si nimeokoka?
Wewe umeokoka. Alex umeokoka.
Si ndio?
Umeokoa nini mgongo?